Hujaweka agano na Mungu na unataka Mungu akujibu maombi, unataka Bwana asimame na wewe, lakini hakuna dhabihu umeitoa umwambie Bwana, hii dhabihu yangu ni agano mimi na wewe. Kai mwathani, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wataweka agano na dhabihu na Mungu? Wow, mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nikusanyie. Na sasa nyinyi ni watoto wa Mungu. Bwana anahitaji kuzungumza na nyinyi. Bwana anataka kutembea na nyinyi, lakini anahitaji wamcha Mungu walioweka agano na yeye. Kwa hivyo siku ya leo tafuta nafasi mpendwa, ujiwekee agano na Bwana. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mstari wa 6.
Na mbingu zitatangaza haki yake,
Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Hakimu ni nani?
Judge.
Hakimu ni nani?
Judge.
Judge. Bwana apewe sifa.
Amen.
So jaji wako ni nani?
Ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunatafuta majaji wa ulimwengu huku humu humu ama hapana? Eh? Si tunatafutanga majaji? Eh? Ukipata una kesi unakimbia kwa nani?
Kwa jaji.
Haleluya.
Amen.
Hebu uliza aliye karibu na ukipata una kesi utaenda kwa nani?
Kwa jaji. Kwa jaji.
Bwana asifiwe sana. Utakimbia kwa nani?
Kwa
Lakini nani jaji mkuu?
Mungu.
Ah, come on.
Amen.
Mungu.
Come on.
Mungu.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Na mbingu zitatangaza haki yake. Ni kwa nini mbingu zitatangaza? Kitu ya kwanza, umeweka agano na nani? Na Mungu. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo uko na ahadi na Mungu. Sema amen.
Amen.
Unapoweka ahadi na Mungu, Bwana atakuwa ndiye hakimu wako.
Amen. Amen.
Ndiye atakuwa jaji wako.
Amen.
Wakati kimeumana anakutetea.
Amen.
Wakati mabaya anakuja anakupigania. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini tunahitaji jaji akuwe ni Mungu? Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini tunataka Ayubu 24 mstari wa 7.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Ayubu.
Hey. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tutafute kwa nini tunahitaji Mungu akuwe hakimu wetu.
Eh.
Na ndio tujue kuomba, lazima tujue maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima uwe mnyenyekevu mbele za Bwana, utafute Bwana.
Amen.
Eh.
Hujilaza usiku kucha uchi,
Ujilaza usiku kucha uchi, pasipo nguo, wala hawana cha kujifunika baridi.
pasipo nguo, wala hawana cha kujifunika baridi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama kuna mtu amelala kwa sababu yako kujenga madhabahu, analala uchi pasipo nguo, hautaweza kupata hakimu mwingine isipokuwa ni Jehova.
Eh. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Huenda kuna mtu amejenga madhabahu yako ukiwa umelala.
Eh.
Kwa hivyo wewe haujaelewa, amelala uchi bila mavazi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo kuna hakimu wako ambaye ukiamka ukute kuna madhabahu yamejengwa, utamwambia baba, simama hapa unitetee.
Eh. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuweke maagano na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo tunapata nafasi ya Mungu kututetea.
Eh. Amen.
Kama umemuweka akiwa hakimu wako, usiogope.
Eh. Amen.
Ah, usiogope.
Amen.
Lakini kama si hakimu wako, anza kutetemeka.
Eh. Eh.
Maana kuna wao walilala uchi pasipo mavazi kwa ajili yako.
Eh. Mm.
Hey!
Eh.
Hey!
Eh.
Kuna hatari katika usiku.
Eh.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna shida katikati ya usiku na mchana.
Eh.
Mstari wa 14.
Muuaji huamka asubuhi,
Muuaji huamka asubuhi, kukipambauka,
kukipambauka,
Haleluya!
Amen.
Mtu anaamka asubuhi, wewe umelala, hamuke hakunenie matamshi ya kifo. Haleluya!
Amen.
Atakapopanda gari kwenda hiyo safari hakufe, atakapochukua pikipiki hakufe, atakaposimama tu kwa hiyo sherehe na mwekea simu na akufe. Anaanza kutoa matamko. Unaletewa hata wezi kwa matamko. Hiyo mali yake amejilinga naye na iibiwe. Eh? Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati ambapo kuna matamko yanatolewa, kuna hakimu.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Kuna nani?
Hakimu.
Kama utaweka ahadi na yeye, anatafuta walioweka agano naye kwa njia ya dhabihu, atakutetea, atakutetea.
Eh. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanapoamka usiku kukuua, atakutetea.
Eh. Amen.
Wanapoamka usiku kujenga madhabahu ya watoto wako, atakutetea.
Eh. Amen.
Maana yeye ndiye anayewatazama na yeye ndiye hakimu wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo kuna hakimu wetu, kuna jaji mkuu wetu atakayelinda mali yetu, atakayelinda hao watoto wetu, atakayelinda safari zako, atakayelinda maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Muweke leo na atakulinda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sikiza, tunaongea mambo ya maombi ya usiku wa manane.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee mstari wa 15.
Tena jicho lake mzinifu
Tena jicho lake mzinifu
hungojea wakati wa giza giza,
ngojea wakati wa giza giza, akisema, hapana jicho litakaloniona, naye huficha uso wake.
akisema, hapana jicho litakaloniona, naye huficha uso wake.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana.
Marko 1 mstari wa 35. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tuna mamlaka ya kujua ya kwamba wanangoja wakati wa giza giza. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa adui anangojea kuwe kumekuwa na giza, aanze kukuinukia, na wewe ina maana ujue kuna hakimu wako utakayempatia maombi yako usiku wa manane, atakulinda.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanahitaji ulinzi wa huyo Jehova? Bwana apewe sifa.
Amen.
Na atakuwekea ulinzi siku ya leo.
Amen.
Kuna ukuta tutaweka wa maombi.
Amen.
Wanapoamka wanakuta umezingirwa mbele na nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maombi tutaweka.
Amen.
Wanapoinuka kinyume na watoto wako, wanakuta ukuta umewekwa.
Amen. Amen.
Hawatakubeba tena, hawatakuweza tena, hawatakukamata tena.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tushirikiane katika maombi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, tuendelee.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 35. Hata alfajiri na mapema sana,
Hata alfajiri na mapema sana, akaondoka,
na mapema sana, akaondoka, akatoka akaenda zake
akatoka akaenda zake
mahali pasipokuwa na watu,
mahali pasipokuwa na watu, Akaomba huko.
akaomba huko.
Sema amen.
Amen.
Alipoona ya kwamba kumepambazuka, akaona ni vema kukimbia na kuacha walio na wao, ili aende akamtafute nani? Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata alfajiri mapema. Alfajiri ni saa ngapi?
Asubuhi sana.
Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bado haijafika asubuhi kabisa, si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bado ni giza giza katika mwendo wa nini? Wa usiku. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema na hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Maana usiku unapoamka uko peke yako, Unamwacha mzee kwa kitanda, unaingia kufanya nini?
Peke yako.
Kuomba. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaacha watoto wakiwa wamefanya nini? Wamelala, ukaingia katika maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninapotazama maombi ya usiku, kuna kitu Bwana anafanya. Kwa nini?
Amen.
Maandiko yanasema usiku tuwe tukiomba. Nimekueleza vizuri. Pana watu wanajenga nini? Madhabahu. Na wakati wako shughuli zao kujenga madhabahu, wewe umefanya nini? Umeng'orota. Wewe ndio sasa unajenga orofa. Haleluya. Kwa madoto unasema "Baba, nimejenga orofa tatu. Haleluya." Ukiamka asubuhi unasema nakwambia nilikuwa nimejenga. Bwana, haleluya. Na hiyo ni ndoto utakimbia kuona rafiki yako mwambie, usiku bwana nimejenga orofa tatu bwana, haleluya. Lakini asionekani.
Asionekane.
Asionekani. Umejenga kwa nini? Kwa ndoto. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo unaota kujenga orofa, naye adui anasema na asambaratike na aishe kabisa na watoto wake wasisome, anafanya anazunguka kujenga nini? Madhabahu. Kesho yake unaamkia mtoto anakwambia, "Daddy, mimi shule siendi tena." Haleluya.
Amen.
Si jana ulikuwa shuleni, si jana ulikuwa achana na hiyo. Kwa sababu mwalimu sitaki kumuona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hivi unajua watoto wengi wanakimbilianga mama. Mama, mimi siendi hiyo shule tena. Mzee ako kando. Haleluya.
Amen.
Sababu anaelewa mzee akiguruma ni
Ni
shida.
Sasa akiambia mama anatoka polepole madhongiro wa anajificha huko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaingia kamsitu ya peke yake.
Peke yake.
Ako wapi huyo? Anasema aende shule. Sasa hiyo ni mzee anatokelezea. Ako wapi? Ako wapi? Au hujui ni madhabahu alijengewa. Au unaenda kupigana na kenye kilijengewa madhabahu, badala uende kwa hakimu. Badala umtafute jaji. Mkuu atakayemtetea mtoto aliyekataa masomo, unaenda kutafutana naye na itamsaidia?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu yatabomolewa na fimbo.
Hapana.
Mtoto aliyewekwa ujinga, ujinga utaondolewa na fimbo?
Hapana.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona watoto wamekataa shule, kuna madhabahu. Si kupenda kwake. Wachana na fimbo, enda kwa haki. Anza kumuuliza, baba, kuna nini kwa mtoto wangu? Mbona amekataa masomo? Mbona amekuwa mjinga? Mbona hekima yake? Mbona Bwana, mbona baba? Haleluya.
Amen.
Huyu atakujibu kwa haraka.
Amen.
Na mtoto atarudi shule, atakwambia daddy, ile shule nilikuwa nakataa, hiyo ndio nataka kusoma. Ni kwa nini? Umejua siri ukavunja nini?
Madhabahu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hey, tuendelee.
Mstari wa 36. Simoni na wenziwe
Simeoni na wenziwe Wakamfuata.
wakamfuata.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu watakufuata kwa maombi kwa sababu ya neema ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, kuna watu unahitaji kufuatana na wao.
Kuna watu unahitaji kufuatana na wao.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tukiweka mkesha wa maombi, wangapi watakuja kuomba kwa ajili ya usiku? Wow, mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hey. Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Ayubu. Aha. Wacha tusome Zaburi. Zaburi 119 mstari wa 62.
Zaburi 119. Zaburi 119.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Zaburi sura yake 119 mstari wa 62. Katikati ya usiku,
Katikati ya usiku
nitaamka nikushukuru
nitaamka nikushukuru
kwa sababu ya hukumu zako za haki.
Kwa sababu ya hukumu zako za haki. Sema amen.
Amen.
Katikati ya usiku nitaamuka nikushukuru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa ningeuliza, shukrani ni nini? Kupeana shukrani ni kusema nini? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kupeana mfano wa hii maji. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nije na hii maji haujaniomba, si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nifanyaje? Nimpe huyo ndugu. Mimi nimempea, si ndio?
Ndio.
Amesema nini? Hakuna kitu amesema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hajaongea lakini nimempea, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa nataka kufundisha shukrani zinakuanga za aina ngapi? Sasa mimi nimempea lakini hajafanya shukrani. Na kwa sababu hakuna kitu amefanya, kwani ni yake tena?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Anafanya nini? Ananyang'anywa kwa sababu alipewa lakini hakuwa na moyo wa nini?
Wa
Shukrani.
Anatafuta mwingine. Anakuja anafanya nini?
Anapatiwa.
Oh, amesema asante. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
So ameachilia moyo wake asante. Ni kwa nini? Amepokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati tunapoomba tunabarikiwa, hatunanga moyo wa shukurani. Inakuwa mapo. Ilikuwa kawaida nifanye nini? Nipate. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ni kawaida upate, umepewa lakini kwa muda hautakuwa nayo. Itakuwa imenyang'anywa, ikachukuliwa, ikapewa mwingine aliye na moyo wa shukurani. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
So aliye na moyo wa shukurani anaweza akaamuka usiku wa manane kumwambia Bwana ni asante. Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Mungu anakupatia kazi. Haleluya.
Amen.
Unaona ni kawaida nikuwe nayo. Mungu anakupatia pesa, unaona ni kawaida zikuwe zangu, siwe kwa mfuko, lakini si kawaida. Haleluya.
Amen.
Ukiweka ukawaida zitaenda, zitakuacha. Kwa nini zinatoka kwa mifuko yetu? Ni kwa sababu tumefanya ukawaida. Kawaida nipate, kawaida nikuwe nayo kwa mfuko. Fanya shukrani mbele za Bwana. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Hebu turudie hiyo mstari tena, 62. Haleluya.
Amen.
Hey.
Katikati ya usiku
Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki.
nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki.
Hukumu ni nini? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hukumu ni nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua sana kuhukumiana. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Tunajua kupeana hukumu zisizo za haki mbele ya macho ya Mungu. Na mara nyingi mwanadamu kwa sababu ya uovu wa moyo wanga anaishi kila wakati kuwa na hukumu. Unakaa ukihukumu wenzako, sijui walisema hao watu si wazuri, sijui sijui sijui. Unaanza kufanya nini?
Hukumu, lakini Bwana anasema anaweza akahukumu kwa njia ya haki. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Bwana ahukumu kwa njia ya haki? Nitakuonyesha hukumu zetu jinsi ambavyo zinakuanga kwa macho. Sawa sawa. Kwa nini?
Kwa macho.
Na nitafanya mfano nikuonyeshe wengi wetu jinsi ambavyo tumehukumika. Na Bwana alipotuhukumu, yeye alihukumu kwa njia ya nini? Ya haki. Mateso unayopatana nayo, unapatana naye kwa sababu ulihukumu Bwana, naye akawa aoni hukumu ya mwenye unahukumu, akakuhukumu wewe kwa njia ya haki. Sema amen.
Amen.
Hebu simama kijana. Sema amen.
Amen.
Dada kuja. Kuja, wewe ulikuwa unaimba, kuja. Wacha nitoe mfano. Sema amen.
Amen.
Si unajua kuja hapa. Jeni hapa msimame. Haleluya. Sijasema ipo ipo, nataka kumaanisha, nataka kupeana mfano.
Mfano.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nataka kupeana mfano wa hukumu zetu na jinsi ambavyo Mungu ndili na mtu ambaye aliye na hukumu. Takufundisha. Sema amen.
Amen.
Sasa nimekuta huyu ndugu pale kwa barabara, si ndio?
Ndio.
Si ni washirika?
Ndio.
Wamesimama hapa na mwanadada mwenzake wanaongea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wako katika hali ya kuongea, kanisa iko hivi, inakuanga tunafanyanga. Mwanadamu wa kawaida atawasa nini? Atawasa nini? Hello? Kuna kisuri utawanena? Kuna kisuri utawanena?
Hapana.
Aha, niambie ukweli. Kuna kitu kizuri utazungumza kuwahusu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Umehukumu ama hujahukumu?
Umehukumu.
Nani anadili na mwenye kuhukumiana?
Mungu.
Ndio maana mnahangaika, mnakula shida kwa nyumba zenu kwa sababu ya kutoa hukumu ambazo Mungu hajaweka tiki ni hukumu. Tunaweza tukarudi. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na katika maisha ya kiroho watu wengi tumeumia kwa sababu ya kukosa kuelewa hukumu ni nini. Tunahukumiana bila kuelewa kile tunachokizungumza. Na katika hukumu Mungu naye anakuja anaingililia kati, anakuhukumu wewe uliyekuwa ukihukumu. Ngai mwathani, pastor inakuanga hivyo ndivyo ilivyo. Mpe Bwana sadaka makofi.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wengi hatujaielewa hukumu ni kusema nini. Lakini unapohukumu kuna hakimu wa hukumu, kuna jaji wa hukumu.
Amen.
Na akiamua kukata kesi, hakuna mahali utaepuka. Wewe mwenye haki au mwenye dhambi? Mwenye Mwenye Kwa sababu ya hukumu.
Mwenye dhambi. Dhambi.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Na sasa mwenye kuhukumiana, kwa sababu umetoa hukumu na unataka kusamehewa, Waibrania 5 mstari wa kwanza, unahitaji msamaha wa hiyo hukumu ulioitoa na kufundisha maombi. Sema amen.
Amen.
Hauwezi ukaenda mbele ya Mungu ukiwa mchafu, tu umebeba kitu ambacho hakieleweki. Utainua mikono lakini itakuwa ni bure.
Amen.
Utasarenda mbele ya Mungu itakuwa ni bure. Wacheni kuhukumiana wapendwa. Kama tunataka kuomba hapa viwete watembee, tuondoe hukumu ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwingine muone akiwa kiumbe kisicho cha kawaida.
Kawaida.
Sema amen.
Amen.
Inulia Bwana mikono kwa sababu yake. Wacha kuhukumu moyo Wacha kuhukumu maisha yake.
Amen. Amen.
Yeye na Mungu wanajuana.
Amen.
Kunaye aliye hakimu wa hayo unayoyaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunaye aliye hakimu wa maombi yetu.
Amen.
Kuna hakimu ya jamii zetu. Kuna hakimu wa kazi zetu. Na leo tunampatia kazi.
Amen.
Aende akaifanye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tii, weka ahadi na hakimu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unataka mafanikio, weka ahadi na yeye. Toa dhabihu ya makubaliano.
Amen.
Utaona Bwana akifanya. Waibrania 5 mstari wa kwanza.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu
Maana kila kuhani mkuu
aliyetwaliwa katika wanadamu
aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mzuio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu Kwa ajili ya dhambi.
amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mzuio Mungu ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Sema amen.
Amen.
Matoleo ya dhabihu kwa ajili ya
dhambi.
Sema amen.
Amen.
Si unaishi kutoa sadaka ya kawaida? Si unaishi kutoa fungu la kumi la kawaida? Si unaishi kutoa fungu la shukrani la kawaida? Na sadaka ya dhambi je? Kwani mwenye haki? Kwani mwenye? Kwa sababu ya hukumu. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Wangapi wameitoa sadaka aseme hii ni sadaka ya dhambi? Mwathani, haleluya.
Amen.
Na no twendete igũrũ. Haleluya.
Amen.
Na mbinguni tunaenda, si ndio? Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbinguni tunaenda.
Tunaenda.
Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmaitagĩra na ũtani mũingĩ. Baba nguma na ũgocira, Baba nguma na ũgocira ũcokerera ĩndĩra ndungata ciaku ciaumagara itambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Baba nguma na
ũgocira ũcokerera.
Sema amen.
Amen.
Lakini dhambi ipo.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Kuhani yuko katika madhabahu na amesimama kwa sababu ya madhabahu. Amesimamishwa na Mungu kwa madhabahu ili wewe ujitolee dhabihu yako, sadaka yako ya dhambi. Si sadaka ya kawaida peke yake ina maana utoe, mpendwa. Pia kuna sadaka ya nini?
Ya dhambi.
Ĩnjikaraga njũthĩrĩria thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, ũrĩa atũmwo mamĩcũthĩrĩria makiuma thĩ na ũhotani mũingĩ. Nĩthiaga
Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa.
ngahoyaga ũgakenaga tondũ nĩwe, Isiraeli, Isiraeli maremire ngari, mahererio, mahererio gĩtugĩ gĩtu, makĩremwo, makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Ambia aliye karibu na wewe ina umuhimu wa maombi.
Ina umuhimu wa maombi.
Sema amen.
Amen.
Si lazima tuombe?
Ndio.
Wangapi sasa wameandaa roho zao kuomba? Amen.
Amen.
Cha pili, wacha nikupea tahadhari. Utakapoona mtu amejazwa katika maombi, wacha kupinga chenye kiko ndani yake, haukielewi.
Amen.
Haujui ni nini ananena na nani?
Na Mungu.
Sema amen.
Amen.
Kuna wengine watu wakijazwa Unaenda kucommand pepo wewe, unaita pepo na amejazwa. Anazungumza na Baba, ako katika roho, lakini wewe fire yako ni moto unamuitishia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe anza kuishughulikia, wachana na mwenye amejaa.
Amejazwa.
Na kuonya hiyo leo. Wacha. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha mchungaji adeal na yeye peke yake.
Peke yake.
Yeye ndiye ataelewa ni nini, ni roho gani hii iliye hapa. Wewe huna uwezo wa kufahamu kwa haraka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa neema Roho wa Mungu awatawale.
Amen.
Kwa neema Roho wa Mungu awafunike.
Amen.
Kwa neema ya Mungu Roho awajaze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaza Roho Mtakatifu wa Bwana.
Amen.
Wangapi washirika wa nyumba hii? Kama ni mshirika kabisa, inua mikono. Ulikata kauli ukasema mimi ni mshirika wa nyumba hii. Inua mkono tu nikuone. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kana kwamba kuna siku hautaikuwa kanisani on a Sunday, nipigie simu nijulishe, nijue mahali uko nikuombee.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha nikwambie, hata kama umeenda kutembelea mtu kanisani fulani yao, mimi sikatai, lakini nijulishe, niambie mchungaji, nimeenda kufanya nini? Kutembea. Huenda Roho wa Mungu anielekeze mahali unaenda ni pabaya, na utawekwa maroho fulani na nikuzuie yakupate, na uko pale, lakini hujui kuna mtu amefanya mawasiliano na nani?
Na Mungu.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Namjua huyu hakimu venye anafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Huyu jaji namuelewa vizuri jinsi anavyofanya kazi.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ambia aliye karibu nawe, tii Roho wa Mungu.
Tii Roho wa Mungu.
Mwambie tena.
Tii Roho wa Mungu.
Mwambie mara ya tatu.
Tii Roho wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nahitaji watu wajiunganishe na huyu Roho, tumtafute Mungu na atashuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kana kwamba unataka Roho wa Mungu aonekane hapa, lazima tukubaliane. Kweli ama si kweli?
Amen.
Kweli.
Ni kweli.
Kimeru, lugha ya Kimeru na Kiswahili, wenye wanajua Kiswahili watatafsiri, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kimeru kiuga betanakia baili betite atia?
Barikenie.
Betite atia?
Barikenie.
Baili betite atia?
Barikenie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Betanakia baili barikenie. Aira ungi uria akui nawe na Kiswahili nwe. Ala, si umwambie aelewe.
Inatakana ile pia atasikizana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Betanakia baili betite atia?
Barikenie.
Haleluya.
Amen.
Ibukwenda turikania? Ibukwenda kirundua na maa? No kinya turikanie.
Ndio.
Lazima tukubaliane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutaki kufanya kazi pasipo na Roho wa Mungu. Na wale wote hawajakuja kwa ibada ya leo wamepitwa na jambo zuri sana. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Halo?
Halo?
Tutaweza rudia hiyo tena?
La.
Tutairudia?
La.
Hapana. Wenye wamepokea wamefanya nini?
Wamepokea.
Na hiyo ni yao ya siku ya leo.
Amen.
Na hiyo ni yako siku ya leo.
Amen.
Pokea hiyo siku ya leo.
Pokea.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni yako, ipokee.
Napokea.
Ipokee.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima tukubaliane na tutembee katika makubaliano.
Amen.
Ndio Roho wa Mungu ashuke.
Amen.
Ndio kazi zetu zionekane ni kazi.
Amen.
Ndio hata wale wanatuajiri wajue hapa pana Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi Mwajiriwa mtu, bosi wangu siku ingine akanipigia simu akaniuliza, "Hello pastor, habari yako?" Nikamwambia mzuri sana. "Wewe nilikuajiri kazi lakini yangu ufanyi, yako ndio unafanya kwa wingi." Nikamwambia amen. Haleluya.
Amen.
Na nikamwambia kweli yangu naipenda sana. Kwa nini nipende yake peke yake? Haleluya.
Amen.
Unapenda sana yako, unaenda kuhubiri sana. Kwangu kwa ofisi unapatikana mara mbili kwa wiki.
Kwa wiki.
Nikamwambia wewe jua hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Unajua kuna wakati si wa kupembeleza kwa sababu kuna hakimu. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kuna wakati wa kutopembeleza maana hakimu wako yuko hapo. Na akikubali utoke utatoka.
Utatoka.
Usijifinyilie sana. Natetemeka nitafutwa na hakuna. Kunaye hakimu.
Amen.
Akulinde.
Amen.
Alinde mahali unafanya.
Amen.
Alinde kazi yako.
Amen.
Wachana na uoga. Wengi tutakufa, tutapatwa na pressure kwa sababu ya uoga. Ukiongeleshwa tu, ukimwona nini mbaya, kuna hakimu siku ya leo na akutetee. Simame na wewe, simame na kazi yako. Wachawi watetemeshwe na hakimu. Haleluya. Leo tunawaitishia moto. Moto. Waabudu miungu moto. Haleluya.
Amen.
Udhaifu unaowekwa ili usiwepo katika kanisa ni kuondokea kutoka leo kwa jina la Yesu. Lazima tutembee kwa makubaliano. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Haleluya.
Amen.
Tuko katika maombi. Lazima tuelewe ni nini tunachokifanya.
Amen.
Nani huyu tuko na yeye? Anatuelekeza wapi? Anatupeleka wapi? Tunahitaji kufika kwa njia gani? Tukishaelewa tuko sawa.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Hebu simama na miguu yako.
Amen.
Tu kwa njia ya dhabihu. Sijazuia utoe. Unaweza ukatoa dhabihu yako ujitakase, unaweza ukatoa dhabihu ya kuweka makubaliano na nani? Na Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kanisa yote imeona ni watu wawili wameitoa dhabihu ya makubaliano na nani? Na Mungu. Kana kwamba uko tayari, niko tayari kukunenea.
Amen.
Hiyo dhabihu iko tayari kunenewa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise and worship. Tatu muabudu Mungu.